Tunashindwa kupata kwa nini alijinyonga, kwa sababu asubuhi mimi nililetewa kesi asubuhi na mwenye nyumba yake kwamba anakunya ndani, anajisaidia ndani. Na kweli nilivyokuja kukuta karai limejaa mavi pale, basi tukafanya utaratibu kwamba huyu bwana ahamishwe.
Ya chumbani umwamshe ale. Akaenda akafungua tu pazia akakuta mtu kashajinyonga saa nyingi. Ndo nikakimbia kwa balozi ndo nikamuita. Kwa jina naitwa Noela Paulo. Mimi ni jirani yake na Kumasho. Ni jana mchana nilimpa chakula kwenye muda wa saa 7. Akapokea vizuri tu. Saa 10 nikamwambia Kumasho, toka nje nikudekee usafi huko ndani, upunge upepo. Akanambia haya, ngoja kwanza nipumzike kidogo afu nitatoka. Nikamwambia sawa. Mimi nikaendelea kufua zangu huko nje. Sasa nikaona mtu hatoki. Saa 2 ndo nikawa napika pika haraka nimpelekee chakula. Nampelekea chakula, nimegonga mlango mtu afungue. Nikagonga mlango mtu afungue. Nikasukuma mlango wa sebleni. Sijamwona mtu sebleni. Nikamwambia mtoto dadangu njoo, kwa sababu wewe ni wa kiume na yule ni wa kiume. Hebu ingia chumbani umwamshe ale. Akaenda akafungua tu pazia akakuta mtu kashajinyonga saa nyingi. Ndo nikakimbia kwa balozi ndo nikamuita.
Kumasho alikuwa anaishi mwenyewe?
Ndio. Alikuwa anaishi mwenyewe.
Hakuwahi kuwa na familia, mke, mtoto labda kipindi cha nyuma?
Alikuwa na mke na watoto wawili.
Mbona sasa aishi nao?
Sijajua, naona ni kama ugomvi tu wa familia. Ugomvi tu wa familia. Na kulewa sana.
Inasemekana alikutwa na kinyesi ndani ya nyumba. Nyie kama majirani ilichukua muda gani kugundua kuwa anajisaidia ndani?
Si tuligundua baada ya siku 3 ndo nikamwambia mwenye nyumba ni 1 2 3. Ndo mwenye nyumba ndo akachukua hatua, ndo akaenda kwa balozi, kwa mabwana afya, ndo wakaja.
Marehemu alikuwa na umri gani?
Anawezekana na miaka 51. 51. 51.
Wanasema pengine ulevi, labda kunywa pombe kupita kiasi ilipelekea kuwa anajisaidia ndani. Wewe ni jirani yake. Je, ni kweli alikuwa anatumia vilevi sana?
Alikuwa anakunywa sana, alafu hali.
Mimi naitwa Vernice Gerard. Tukio lililotokea jana kweli mabwana afya walikuja na wakakaa hapo, nikasikia wanaongea sana kuhusu hayo mavi ndani. Ni wakakaa sana, wakaja wakaondoka. Sasa kumbe mtu bado alibaki ndani na ile hasira, kwa nini waje wanichunguze huku ndani. Sasa akakaa ndani tu hajatoka. Ile jioni ndo tunasikia kwamba akajinyonga, na tukashuhudia kabisa, tukaenda kumwangalia tukakuta amejinyonga. Sasa ile hasira ya kumwenda kumpekenyua, kumwangalia mavi ndo labda ndo itakuwa ilisababisha akajinyonga, kwa sababu tayari ameshakuwa na aibu, hata kutoka nje hajatoka tena. Kwa hiyo hiyo ndo imemletea hata kujinyonga, kwa sababu aliona aibu, nitapita wapi na bado nitapelekwa sehemu zinazohusika. Kwa hiyo ndio hiyo hasira naona na aibu. Na aibu, yani alikuwa na aibu. Akaona sasa bora tu nitoke duniani, sina nani ya kukaa tena, kwa sababu tayari ameshaaibika. Kunywa pombe naona labda anaona uvivu wa kwenda uani. Anaona uvivu labda wa kwenda uani, anaona huku ndani si niko mwenyewe, hata nikijisaidia nani anajua. Lakini sasa kujisaidia kwake ingetakiwa akiamka asubuhi afanyeje, akamage. Maana nyumba ina wapangaji, na nyumba kishakuwa na wapangaji huwezi kufanya kitendo kama hicho, maana harufu si inatoka na wapangaji watasikia. Kwa hiyo kosa alilofanya ni kuto kuamka asubuhi na kwenda kumaga, akaacha mpaka ikajulikana.
Mimi naitwa Gerard Frank Kamde. La kuongezea lingine, inasemekana walivyomfanyia usafi walikuta tena amekunya. Alafu sasa akawa anazungumza yeye mwenyewe kwamba kwa nini wamekuja watu wa afya kunisumbua hapa? Hatutaonana tena, tutaonana hera. Unaona kipindi hicho ametoka kwenye mpira hapo. Kwa hiyo sio mlevi wa kihivyo. Na hakuna mlevi anaweza akaandaa kamba akaifunga juu Akaandaa maandalizi ya kujinyonga na kamba, akafunga juu, aweke meza, afetue au stuli. Huyo ni alizamiria kujua, lakini nasikia alikuwa anatangaza kabisa huko kwenye mpira, mwisho wangu ni leo, hawataniona tena. Hao watu wa afya wamekuja kunisumbua, kuja kuniingilia mpaka ndani kwangu. Kwani kazi yao ni kuchunguza mpangaji anaishije ndani kwake. Kwa sababu hata kama nakunya ndani, mimi ilikuwa inawahusuje? Kwa nini waje watu wa afya kuja kunisumbua? Kwa hiyo hata wale watu wa afya walivyokuja mabibi afya hawa, ilikuwa ni chanzo, kwa sababu walimwanika waziwazi huku nje. Unasikia walikaa hapa kama masaa matatu wakimharasi. Sasa na yenyewe imechangia, ni kitu kama imemletea nini? Stress. Imemletea aibu na stress hapa mtaani.
Lakini kitendo cha mtu kujisaidia ndani kiafya kwake yeye pamoja na mazingira ya wapangaji wenzake ni jambo hatarishi. Mbona kama watu wa afya pia walikuwa na lengo zuri tu.
Sio jambo zuri kwa sababu linachafua mazingira kwa wastani. Lazima liwe ni uchafuzi wa mazingira na linahusu afya, watu afya moja kwa moja. Lakini una maana wasingekuja wakaingia ndani kwake. Moja kwa moja huyo mtu asingejiua. Au labda kungetumika utaratibu mwingine wa wapangaji, kwa sababu nyumba ina wapangaji wenzake na wapangaji wako wengi. Ungetumika utaratibu mzuri, wamtoe, wamfanyie usafi. Aidha walishaenda kwa balozi tayari. Wangetafuta utaratibu mwingine kama wapangaji au mwenye nyumba. Hii kitendo cha kwenda kumletea watu na kumwekea kiringi inawezekana ni mojawapo ya kumletea stress ya kujinyonga.
Mimi ni balozi wa sehemu hii ya Starshine. Hapa naitwa Starshine. Unaona? Kwa hiyo mimi naitwa Hassan Ali Rajabu Mfinanga, ndio balozi wa eneo hili. Ehe.
Balozi, jana usiku kuna tukio lilitokea katika eneo lako la mtu mmoja kujiua, inasemekana alijinyonga. Sasa tungependa ufafanuzi, ilikuwa kuwaje mpaka tukio hilo likatokea?
Tunashindwa kupata kwa nini alijinyonga, kwa sababu asubuhi mimi nililetewa kesi asubuhi na mwenye nyumba yake kwamba anakunya ndani, anajisaidia ndani. Na kweli nilivyokuja kukuta karai limejaa mavi pale, basi tukafanya utaratibu kwamba huyu bwana ahamishwe. Katika kuhamishwa ikabidi nimpe mwenye nyumba barua apeleke kata kwa mtendaji, mtendaji atupe ushirikiano tuweze kumuondoa huyu kwa masaa 24, tumhamishe kabisa kwenye mtaa wetu tukutaka. Matokeo yake bwana afisa mtendaji akatuma wale maafisa afya wale ambao wanapita pita wakikagua mazingira huku, wale watu wa mazingira walivyokuja wakuta amekunya ndani, basi walimharasi sana, kwa nini unakunya ndani na nini? Mwisho wa siku ndio unasikia yule bwana akasema, sasa kwanza wakati wanaenda walivyokuja na wale maafisa afya kunichukua tena mimi, wakamchukua balozi wa jirani yangu. Kwa hiyo balozi wa jirani yangu alivyokuja akafanya kuambia hivi, acheni tufanye usafi, hii nyumba iwe safi, alafu tuangalie cha kufanya. Wakafanya usafi na akapigia ndugu zake simu, wakaja wakafanya usafi. Baada ya kufanya usafi, yule bwana ndugu zake wakasema tunampeleka soba. Kwa hiyo tutakuja baadaye tumpeleke soba. Mimi nafikiri hii ni sababu ya kujinyonga, kwa nini apelekwe soba? Kwa sababu ile kilichosababisha akawa anakunya ndani ni ulevi, anakunywa sana pombe. Kwa hiyo alikuwa amelewa. Mimi hata sikuweza kuongea naye, ila nilimueleza tu habari, lakini hajibu kitu. Unaona? Basi mwisho wa siku alipomwambia tunampeleka soba, wakasema tutamchukua jioni. Basi wakamwacha mama mmoja hapo tusaidie kumpa chakula, jioni tutakuja kumchukua hapa, tumhamishe, tumpeleka soba, tutafanya usafi nyumba yetu, tunamrudishia mwenye nyumba nyumba yake. Sawa sawa. Kwa hiyo wakaondoka. Kwa hiyo kile kitendo cha kumwambia tupeleke soba inasikia kilimpa stress, akaamua ajinyonge kabisa. Jioni anakuja, mtu ameshajinyonga. Na aliyejigundua kajinyonga, yule mama ambaye alikuwa anampa chakula ndio amekuja kuingia saa 2 anapeleka chakula cha usiku, akuta mtu kashajitundika muda mrefu. Kwa hiyo hakujua amejinyonga muda gani. Lakini kwamba alinyonga muda kwa sababu saa 2 akipeleka chakula tayari ameshakauka. Sasa ndio anashtuka, ndio akapiga kelele, ndio tukatokezea tunakuja hivyo, kuta mtu amejitundika. Basi tulifanya utaratibu tu wa kuita askari, akakuja kumchukua ule usiku wa saa 2 saa 3 hivi.
Je, alikuwa na tatizo lolote la afya ya akili?
Hana tatizo la afya ya akili, tatizo lake ni kulewa. Ni mlevi, analewa mpaka analetwa na mikokoteni kutoka huko. Na ni fundi mzuri wa magari. Lakini sasa inatokea tu akishapata pombe yake anapiga ulevi, anabebwa analetwa nyumbani. Kwa hiyo tatizo ni ulevi tu, mimi naona hana afya ya akili. Ni fundi mzuri wa magari. Sasa mtu mwenye afya matatizo ya afya ya akili angeweza kutengeneza hata gari. Anatengeneza magari vizuri kabisa. Na jana ndugu zake, jamaa zake ambao afanya naye kazi kule walimtafuta kutwa nzima ili wampe kazi. Hakuonekana, kazi zilikuwa zinatakiwa akafanya. Anafanya kazi hapo ng'ambo na vijana fulani. Tena anatenga magari ya jeshi.
Tatizo la kujisaidia ndani, tukiongelea kuanzia majirani na wewe balozi, Mmeligundua baada ya muda gani kuwa huyu jamaa bana huaga anajisaidia ndani kwake?
Kwa kweli hili tatizo mimi sikuligundua chochote. Mwenye nyumba naye gundua anasema kama siku mbili ashangaa asikia harufu harufu, alafu jamaa akitoka anatoka anafunga mlango anaenda zake. Sasa akaja kusikiliza akaona mbona harufu inatokea hapa, akamwamrisha kufungua mlango. Hakutaka, mwenye nyumba alisukuma mlango ukavunjika, utakuta umevunjika, ndio akakuta kinyesi kiko ndani. Anasema kama siku tatu hivi anapananuka hapa ndani, lakini kutoka kwenda kazini anaenda, lakini ndani pananuka. Sasa hilo likampa kero, kwa nini pananuka hapa ndani? Alafu nikimwambia afungue tuingie hataki, akamsukuma mlango akakuta mavi yako ndani. Anasema kama siku tatu hivi. Na kweli ile karai ilikuwa karibu ijae, ni hizi karai ndogo ndogo, sio yale makarai makubwa.
Wewe ni balozi wa mtaa huu, sasa una ujumbe gani, una rai gani kwa wananchi wako pamoja na jamii ambayo unaiongoza hapa?
Kwa kweli katika rai au katika maoni, katika kuwahamasisha watu ni kuacha kujichukulia maamuzi magumu kama hayo, kwa sababu mtu ukipata stress nafuu utoke ile eneo ambalo unalokaa uende sehemu nyingine, stress itapungua. Lakini ukaa hapo ndani mwenyewe. Sasa bahati mbaya ni kwamba yule bwana alikuwa anaishi mwenyewe. Kwa hiyo kuishi peke yako pia ni sababu za kuwa na stress kama hizo. Nafikiri hata kipindi cha nyuma kuna bwana mwingine huyu ambaye tena tunaambia alikuwa anajinyea huko, naye ni hivyo hivyo, anaishi peke yake, haishi na watu. Kwa hiyo jitahidi mtu kuwa na mtu, angalau mke, una mke ukae hata na ndugu, lakini ukaa peke yako ndani inaleta stress, na hizi stress ndio sababisha watu wanajinyonga, watu wanakunywa sumu. Hii ni kwa sababu ya kuwa nini? Watu hawataki kuishi na wenza wao. Hili ni tatizo.
Mimi naitwa Julius Laurent Masawe, ni mwenye nyumba wa hii nyumba. Huyu ni mpangaji wangu, alihamia hapa akiwa na familia yake, mke na watoto. Lakini kutokana na unywaji wa pombe walishindwana na mke, mke akaondoka akaenda kwao, na sasa hivi mke ameolewa, na nafikiri ndicho chanzo kilichompelekea stress, akaendelea kunywa pombe kwa wingi na hatimaye ikamsababishia kifo chake.
Swala la kujisaidia ndani linachangia kwa aina yoyote kwenye chanzo cha kifo chake?
Chanzo cha kusaidia ndani hiyo ni kwa ajili ya ulevi. Ulevi ulikithiri, alikuwa anakunywa kiasi ambacho hawezi hata kunyanyuka kitandani kwenda kutoka nje kwenda kujisaidia. Na alivyokuwa anatoka nje kwenda anashindwa, inabidi achukue karai ajinyee hapo hapo, alafu ajitawaze hapo hapo kwenye karai aweke huko ndani. Baada ya siku mbili tatu tunasikia harufu huku nje. Sasa ndio tulivyosikia harufu huku nje, mimi pamoja na huyu mama ambaye huwa anashindaga hapa nyumbani, mpangaji, tukamuuliza. Alipoulizwa akarudisha ndani. Alikuwa ameshatoa nje hapo nje, akarudisha ndani. Aliporudisha ndani, mimi nikaona ile tukio sio la kawaida. Mimi nikaenda kwa balozi, balozi akaja akamwamsha. Balozi hakupata jibu linaloweza ushirikiano unaomtosheleza. Kwa hiyo akanipa barua, nikaenda kwa mtendaji, mtendaji akanipa bwana afya, nikaja nao mpaka hapa. Kwa hiyo ndugu zake tukawapigia simu, ndo akaja kuchukua kile kinyesi na kumwaga chooni na kufanya usafi hapo ndani, ndugu zake.